Siku ya leo tarehe 15 ya mwezi wa 7 2023 tuko hapa mkoani Mbeya. Tumeweza kujumuika mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini kwa maana ya Rukwa, Iringa, Njombe, wako hapa mkoani Mbeya kujadili na kuielezea umma umuhimu wa uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anauelekea kwenye bandari yetu. Na kwa sisi kama Wizara ya Maji, nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke ambaye yuko imara sana, yuko makini sana. Unapolisikia jambo linataka kufanywa la kiserikali, maana yake ameshalipima kwa marefu na mapana yake na akaona kwamba lina tija kwa taifa zima, kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo wakati anaendelea na mchakato huu, sisi Wizara ya Maji tayari ameweza kutupatia fedha ambazo ni fedha nyingi, na fedha hizi zilipatikana wakati wa mapambano dhidi ya Uviko 19, na kuonyesha kwamba yeye ni makini na imara, mitambo hii ikaweza kununuliwa kupitia fedha za kupambana na Uviko. Sisi kama Wizara ya Maji tumenunua rigs kwa maana ya magari ya kuchimbia visima, na ni seti nzima, zinakuwa gari mbili, moja ile inatoboa na nyingine inabeba vifaa. Kwa hiyo ameweza kuleta seti hizo 25 kwa maana ya kusambaza mikoa yote, na lengo ni kuona kwamba kila mkoa unaimarika katika usambazaji wa maji. Kwa nini anaimarisha usambazaji wa maji kwenye mikoa yote? Ni maandalizi ya ukuaji wa kiuchumi sasa, na ndio maana anasema kwamba ni mama ambaye yuko makini, ameshaweza kuhakikisha Wizara ya Maji inajiweka sawa kuona maji yanasambaa mikoa yote, miradi mikubwa inaanzishwa na kufanyiwa kazi, lakini swala ni kwamba maji ni uchumi. Tunatarajia viwanda vingi vitaenda kufufuka, vile ambavyo viliuzwa, vilibinafsishwa, vile ambavyo vilijifia, vingi tunavitarajia viende kufufuka. Vinapofufuka hivi viwanda, maana yake matumizi ya maji yanakwenda kuongezeka kwa sababu ya shughuli za kiuchumi, lakini vile vile idadi ya watumiaji itakwenda kuongezeka. Lakini akaona haitoshi, akasema kwamba Wizara ya Maji lazima tujitathmini, na tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri wangu Jumaa Hamidu Aweso, ni kijana ambaye yuko makini wakati wote, huwa anapenda kusema kwamba maji ya mvua, mvua kubwa zinaponyesha, sisi kama wizara hatutaki kuhesabu ile ni laana, hata kama kwa dakika hii wenzetu wengine wanakumbwa na kadhia ya mafuriko, lakini sisi kama wizara tunasema kwamba mvua nyingi ni neema. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maandalizi ya kuona kwamba tunakwenda kuyatumia vizuri maji ya mvua, kwa maana ya uvunaji wa mvua tunakwenda kuuboresha. Pia tukapatiwa seti 5 kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa maeneo yale yote ambayo yanapata mvua nyingi na mara kadhaa yamekuwa yakisababisha mafuriko. Akaona haitoshi, akasema kwamba mnakwenda kuchimba visima, lakini visima hivi lazima vifanyiwe utafiti. Wataalamu wetu wanapita kufanya utafiti ili kuona, je, eneo hili tukichimba tutapata maji umbali gani? Kwa hiyo hiyo nayo tukapewa seti 4 kwa ajili ya kufanya utafiti wa wapi maji yanapatikana, ili sasa yale magari ya kuchimba yakaweze kufanya kazi. Hizi zote ni jitihada za kuona kwamba tunaendelea kuimarisha uchumi wa nchi, na sisi wasaidizi wake tumesema hatutarudi nyuma, hatuwezi kusikiliza miluzi miluzi. Sisi tunaangalia focus ya Mheshimiwa Rais kwa sababu amebeba dhamana kubwa, na tunaiona dhamira yake ilivyo njema, na ni mwanamke ambaye hakuna ambaye anaweza kumtilia mashaka. Kwa hiyo tunakwenda kufanya haya yote tukienda sambamba na hili la uboreshaji wa huduma za bandari. Na pale bandarini Dar es Salaam, kwa upande wa kivukoni, sisi kama wizara Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe aliweza kufika na akashuhudia visima virefu ambavyo sehemu nyingine havipo, vimekwenda chini sana kuanzia umbali wa mita 400 mpaka vingine 600. Ni visima vilivyoenda chini sana vikitafuta maji safi salama na mengi kwa maana ya kutosha. Kwa hiyo tunasema kwamba bandari ile ikija kuboreshwa na wenzetu wawekezaji ikakaa ya kimataifa, sisi kama wizara tuna uhakika sasa wa kuona tunapeleka maji ya kutosha na kila sekta ipate vizuri na Matokeo ya bandari kwa maana ya uzalishaji wa viwanda huko mikoani nayo tutakwenda kuyafanyia kazi kuhakikisha maji hayawi kikwazo kwenye kuboresha sekta ya uchumi. Lakini kuna miradi ambayo ilianza muda mrefu. Tunasema hivi, miradi yote ambayo imeanza ni lazima iishe, ikamilike na itoe maji. Kwa hiyo miradi mingi ambayo kwa mfano tulikuwa na miradi chechefu 172, mpaka hivi ninavyoongea tayari 165 tumeweza kuikwamua na bado miradi kama 20 hivi ambayo tayari utekelezaji unaendelea. Lengo ni kuona kwamba miradi ile ambayo ilikuwa chechefu na yenyewe inakwenda kuwa ya faida.